Gonga subscribe kisha nenda gonga bell ring ili usipitwe na video zote mpya nazokuwa natupia.
Yeah, hi guys. Karibuni Sn Grafx and Android Solution kama kawaida, kama kawa na waleteni tena katika kupata yale kuwa mapya ambayo nimeandalia. Leo hii jamani, nimeandalia application ambayo unaweza kuitumia kwa kujua aina ya maandishi yoyote yanaitwaje, ambayo yani maandishi ambayo yametumika katika masuala mazima ya uchoraji, uandikaji wa arts na vitu vingine. Kwa hiyo kwa wale wana graphics ni faida zaidi. Hebu tuwe pamoja. Kwanza utaingia Play Store, uta download application inaitwa WhatTheFont. Application hii itakusaidia wewe kujua maneno ambayo yametumika katika magazeti, labda maandishi yoyote ambayo unahitaji hayo maneno kuyatumia katika kazi zako za ki graphics. Kwa hiyo baada ya hapo uta install application hii ya WhatTheFont, kisha utaifungua. Ukishaifungua kwa mara ya kwanza itawaka kamera, itakupeleka kwenye kamera. Chukua kitu chochote kile ambacho kina maandishi, mfano kama kitabu hiki tunaweka mbele hapa ya kamera yetu, kisha tunasema capture kwa maana ya kupiga. Baada ya hapo ita process kidogo. Ikisha process baada ya kuprocess moja kwa moja utaona yale maneno yaliyotumika yanaonekana. Kwa hiyo utachagua ni aina gani ya maneno unataka. Mfano neno mwalimu, na tunataka tujue ni aina gani ya fonti ambayo imetumika, utasema next hapa chini. Kwa hiyo utapata matokeo ya fonti ambayo imetumika. Kwa hiyo kwa haraka haraka nadhani tunaona matokeo ya fonti ya neno mwalimu ni aina gani ya fonti ambayo imetumika. Kwa hiyo unaweza kuangalia fonti iliyopo na fonti zinazoonekana hapa chini, basi utajua ni aina gani ya fonti ambayo imefanyaje, imetumika. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunaweza kusema ukatafuta linear ultra body, na hizi fonti zipo katika Google, unaweza kusearch na ukaletewa. Pia tunaweza kuangalia kitu kingine ambacho pia kinaweza kutuletea matokeo ya aina gani ya fonti imetumika. Mfano kama tunavyoona neno Bumpy Patrol, sawa? Tunasema okay kwa maana ya kupiga, kucapture. Baada ya hapo tutachagua ni aina gani katika maneno tunataka kujua. Mfano neno zima ili lilotumika hapa, kwamba ni aina gani ya neno ambalo limetumika. Baada ya hapo utaliclick kwa maana ya kutaka hilo neno, kisha utasema next. Kwa hiyo utasubiria matokeo ya fonti ambayo imetumika katika neno Bumpy Patrol. Yeah, nadhani tunaona matokeo hapa chini. Kwa hiyo wewe utajaribu kuangalia kufanya analysis ya hiyo ya juu, picha ya hiyo hayo maandishi na maandishi yanaonekana huko. Baada ya hapo moja kwa moja unaenda katika website za fonti, basi unaandika jina la fonti hiyo na unaipata. Kwa hiyo ni aina yoyote ya fonti utakayotaka wewe unaweza kuipata. Kwa hiyo nashukuru kwa dakika hizi chache ambazo tumekuwa pamoja. Msisahau kusubscribe Sn Grafx and Android Solution. Pia nawashukuru kwa subscribers zenu za kuzidi 1000 na kitu, kwa sababu bado mpo karibu na channel hii na mnazidi kupata yale yalikuwa mazuri. Kwa hiyo nawatakieni siku iliyokuwa murwa na njema.